Mheshimiwa Rais aliposema hatafunga nyumba za ibada, anasema hakuyasema maneno hayo kwa kujiamini yeye, na aliposema hatafunga Dar es Salaam, maana yeye ni mwanadamu aliyeumba kwa nyama na damu, lakini alipata nguvu hizo na ujasiri huo na imani hiyo, akijua Mungu amemleta awaongoze watu wake katika yaliyo mema. Alitazama imani kubwa ya Musa na watu wake walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, majeshi ya Farao yanakuja kwa nguvu na wana Israeli wamekata tamaa. Mungu akamwambia Musa, piga fimbo. Bahari ya Shamu ilifunguka, watu walivuka, na walipovuka bahari ilirudi. Na yeye anasema hakuyafanya hayo kwa nguvu zake, maana nguvu zake ni bure. Ameyafanya hayo kwa sababu aliamini Mungu wake na Mungu wetu yuko pamoja na sisi.
Nawashukuru tena, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Ofisi zetu zipo, ofisi ya Chief Secretary ipo, mko free kuzungumza na yoyote. Katekelezeni wajibu wenu mkiwa mmemtanguliza Mungu. Nawashukuru sana tena, asanteni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wote hawa walioteuliwa wakatimize wajibu wao. Asante sana.